Ni nini lakini? Au umenichoka? Ah, umesahau kama mkeo nyumbani akikuvuruga mimi ndo nakuaga faraja yako, si ndio? Au umepata mwanamke mwingine hapa ofisini?
Lolita, kwa mara ya kwanza nakutongoza, nilikutongozea ndani ya ofisi au nje ya ofisi?
Nje ya ofisi.
Sasa unatakiwa uelewe mipaka yako. Hii ni ofisi, sio sehemu ya kuonyeshana mahaba. Unanielewa vizuri? Sehemu ya mahaba mahaba, sehemu ya ofisi ofisi. Napokuwa ofisini hapa, mimi sio bebi wako, mimi ni bosi wako. Na kuanzia leo ukiingia ofisini kwangu usiniite bebi, niite bosi. Unaelewana?
Lakini baby,
Wewe na kuelekeza bado unarudia yale yale. Hapa ni ofisini, sio uwanja wa mapenzi huu. Hii ni ofisi yangu, inatakiwa iheshimiwe. Wewe ni mpenzi wangu ukiwa nje ya ofisi, sio ndani ya ofisi. Unaelewana? Na kwa utovu wa nidhamu uliouonyesha na kusimamisha kazi kwa muda usiojulikana,
Lakini naomba unisamehe bosi, haitojirudia tena.
Na kupunguzia adhabu na kusimamisha kazi kwa mwezi mzima, lakini na mshahara nitakukata nusu mshahara. Toka.
Baby, oh sorry, boss. Oh, sawa.
Lolita, baada ya masaa ya kazi nipigie ili tujue tunakutana wapi, tujadili kama tunaendelea na mahusiano au mahusiano yameisha. Ila ukiwa ndani ya ofisi yangu na kukumbusha, mimi sio mpenzi wako, na hata tukikutana kwa kati ya kujadili usiongelee masuala ya kazini. Sawa?
Sawa bosi.
Haya, toka.